Ni matumaini yangu hujambo mtazamaji wa News Update Media. Leo hii tumetembelea nyumbani kwa mbunge wa jimbo la Ilemela. Hapa namzungumzia Daktari Angeline Mabula ambaye amehudumu kwa takribani miaka kadhaa katika uongozi wake akiwa kama mbunge wa jimbo hili. Tunapata wasaa wa kuzungumza naye machache, hususan kuangalia tathmini nzima ya miaka mitano tangu mwaka 2020 mpaka 2025 kwa namna ambavyo ameongoza, lakini pia mafanikio ambayo ameyapata katika kipindi kizima cha uongozi wake. Lakini kipindi hiki si tu kwa ajili ya Daktari Angeline Mabula peke yake, lakini pia kwa viongozi na wabunge wengine, lakini pia madiwani ambao wamehudumu kwa takriban miaka kadhaa katika uongozi wao na hivi sasa wanatarajia pia kuelekea katika uchaguzi, lakini pia kuwaongoza tena Watanzania. Ni fursa yako sasa kuweza kuungana nasi ili tukazungumza machache ili wananchi waweze kupata yale ambayo umeyafanya kwa takriban miaka hiyo ambayo umepata wasaa wa kuwaongoza wa Tanzania. Karibu sana.
Asante, nakushukuru.
Natamani kwanza kufahamu Mabula Ilemela, lakini pia Mabula Nyamagana, sijaelewa hapa, nyinyi ni ndugu au la?
Hakuna tofauti ukisikia Masanja Nyamagana na Masanja mwingine uko sehemu fulani, ni majina tu, majina ya Kisukuma yanafanana.
Okay.
Ni sawa sana ukienda kule Moshi utakuta kina Masawe wengi, lakini utakuta Masawe sio ndugu, labda mmoja anatoka Himo, mwingine anatoka wapi sijui Himo juu, tofauti.
Okay.
Kwa hiyo ni Mabula, ni masuala ya na majina ya Wasukuma.
Okay.
Yeah.
Pengine historia yako kwa ufupi sasa, mtazamaji anatamani kufahamu wewe ni nani, lakini pia katika suala zima la elimu, pengine taaluma, familia.
Mi naitwa Angeline Sylvester Lubala Mabula na nimekuwepo katika uongozi huu takriban sasa toka mwaka 2000 nilipoacha kazi nikaingia kwenye siasa. Mimi kwa taaluma ni mhasibu na nimefanya kazi Tanzania Audit kwa miaka kama 16 mpaka nilipo resign mwaka 2000 nikaingia kwenye udiwani ambapo nilihudumu 2000 mpaka 2005.
Okay.
Na nikiwa pale pia nilijiunga na Jimbo Kuu la Mwanza 2003 mpaka 2009 nikiwa mratibu wa wanawake na maendeleo kwa maana ya Gender and Development ambacho nilikuwa nafanya pale. 2009 nikateuliwa kuwa DC katika wilaya ya Muleba. Nimehudumu Muleba takriban miaka 3, nikahudumu pia Butiama na mimi ndo mwanzilishi wa wilaya ya Butiama kwa takriban miaka 3. Baada ya hapo nikaenda Iringa ambako nilikaa kama miezi 7 tu kabla ya kuja kugombea. Kwa hiyo ndio historia fupi ambayo ninayo.
Kwa upande wa familia pengine
Familia na watoto 4, watoto watatu wa kike na wa kiume mmoja, na wajukuu 3.
umesema kwamba umewahi kuajiriwa kwa taaluma ambayo umeisomea, lakini sababu ni ipi kutoka kwenye taaluma ambayo umeisomea mpaka kwenye safari ya siasa?
Mimi nilikuwa na passion na kufanya kazi na wanawake na watu wale wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo niliacha kazi yangu Tanzania Audit nikaingia kwenye udiwani ili nihudumu kwenye udiwani wa viti maalum ili niweze kufikia yale makundi ambayo yalikuwa yale marginalized, makundi ambayo pengine hayana sauti ya kuwasemea. Kwa hiyo hicho kiliniwia kufanya nao kazi kwa sababu niliona pengine hakuna sauti inayowazungumzia kutokana na changamoto walizonazo. Sasa mimi kama mama, na kwa sababu nilitaka kufanya kazi nao, nikajaribu kuangalia niendelee na kazi au nifanye kazi na kile ambacho roho inataka. Kwa hiyo nikaamua kuresign kazi. Of course nilichukua likizo ya miaka 5. Nikachukua ili ya bila malipo ili niweze kuhudumu. Bahati nzuri nilipoacha kazi nikaingia kwenye udiwani na nilifanikiwa nikahudumu miaka 5 na nimefanya kazi na hayo makundi, na nilipoingia jimbo kuu tena sasa ndio wale waka cement, tuseme sijui wakathibitisha ile kazi yangu kwa namna nilivyokuwa nataka. Kwa hiyo nikaanza kufanya kazi na watu wa vijijini kule, kufanya kazi na watu wenye ulemavu hapa mjini. Kwa hiyo ukienda katika wilaya zetu za Magu, Kwimba, uende sijui Sengerema wapi, wananifahamu sana kwa sababu nilikuwa nafanya kazi za jamii zaidi kwenye vijiji vyao.
Okay.
Yeah.
Angelina, yule wa taaluma na huyu wa siasa, yupi ambaye unamfurahia zaidi?
Yote yako sawa tu kwa sababu kule nilikuwa natumikia serikali na nimefanya kazi vizuri serikalini. Hata nilipoingia kwenye UDC nimefanya kazi yangu vizuri, lakini ukiangalia kazi zote zinahudumia wananchi wale wale. Lakini unahudumia katika namna, katika tuseme ni taaluma au katika kitengo kingine tofauti, kwa sababu ukiwa mkuu wa wilaya bado unaowahudumia ni wananchi wale wale.
Okay.
Ukiwa mbunge unawasemea. Kwa hiyo kule unahudumia huku unasemea. Kwa hiyo nadhani Ni kitu ambacho kipo. Kwa hiyo nawasemea na kuwahudumia pia. Kwa hiyo ni kama kazi zinafanana, hazina tofauti sana, isipokuwa moja ni sauti ya watu na nyingine ni huduma kwa watu.
Okay.
Yeah.
Je, unatafuta sehemu tulivu, safi na ya kisasa zaidi kwa ajili ya makazi? Oh, relax kisha pay attention. Watoto mjini wanapaita Ushuani Apartment, ila mimi napenda kupaita nyumbani. Ndiyo, ni Sweet Home Apartment. Hapa utapata mazingira mazuri, hewa safi itakayokufanya uwe kwenye comfort zone. Imagine ukitaka kuperuzi mtandaoni kuna free wifi. Ukiwa bored unapata vitu vya Netflix. Ile ndingako kali inapata parking kali. Ukitaka kupika madiko kuna jiko, na si kupika tu, utahifadhi mpaka miko. Alafu baada ya harakati zote upate usingizi mnono katika vyumba bora na vya kisasa zaidi kwa ajili yako na familia yako. Karibu Sweet Home Apartment tukuhudumia. Najua utakuwa unajiuliza location ni wapi? Tunapatikana Mwanza Mkolani. Tupigie kwa namba ya simu.
Nami ni Daktari Angeline Mabula ambaye ni mbunge wa jimbo la Ilemela, na leo tumefika hapa nyumbani kwake kwa ajili ya kuzungumza kuhusiana na tathmini ya miaka 5 tangu ameingia katika nafasi hii kwa mara nyingine mwaka 2020 mpaka kufika hivi sasa takriban miaka 5 kwa kile ambacho amekifanya. Tunarudi tena kwako kwa tathmini ya miaka 5 ambayo umefanya kazi kama mbunge wa jimbo hili la Ilemela. Pengine tathmini yako ipoje mpaka hivi sasa kwa yale ambayo uliyaahidi, lakini pia kwa ambayo umeyatekeleza kwa wananchi hao wa Ilemela?
Asante. Ninachoweza kusema katika miaka 5, kila tunapoingia kwenye uchaguzi watu tunakuwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa maana ya ilani ya Chama cha Mapinduzi na yale yaliyotakiwa kufanyika Ilemela tumeyatekeleza kwa 100%. Kama itakuwa imebaki labda ni pointi moja, labda 99. Kwa sababu kila kilichokuwa kimewekwa pale kilichokuwa kinahitajika, aidha kimeshatekelezwa chote au watu wako site. Kwa hiyo nasema kwa sababu hiyo ni kwamba tumetekeleza kama ambavyo ilani ilivyokuwa. Ukianza kwenye miundombinu ya elimu, tumeweza kuongeza shule nyingi. Karibu kwenye primary tumeongeza shule mpya 6, jambo ambalo halikuwepo. Tulikuwa na shule kama 74, sasa hivi tumeongeza hizo ukiweka 6, na zile za private tunakuta tuna shule zaidi ya 100 na. Shule za sekondari tulikuwa nazo 24, tumeongeza shule zingine 5, ukiweka na za private tuna shule karibu 38 kwa maana ya jimbo zima zilizopo. Alafu vyumba vya madarasa vilikuwa ni changamoto sana. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais, kipindi kile cha Uviko 2019 kulikuwa na changamoto kubwa sana ya miundombinu ya elimu, na watu tutakumbuka walikuwa wanachangishwa sana. Ilikuwa ikifika mwezi wa 9 wa 10 hivi watu tunakamatana na wazazi kwa ajili ya kuchangia. Lakini Mheshimiwa Rais kwa mara ya kwanza alileta bilioni 1 milioni 940 kwa ajili ya kujenga madarasa, na tulifanikiwa kujenga madarasa 210. Lakini hapa baadaye tumeongeza tumefikisha 318. Hayo ni madarasa mapya yaliyojengwa kwenye shule, na tukaweza kuweka na shule za na vyumba ofisi za walimu hawakuwepo, na zile ofisi tukaziweka za kisasa kabisa kwamba mwalimu hahitaji kutoka nje kwenda kushare choo na wengine, anapata huduma pale pale. Kwa hiyo hayo yalikuwa ni maendelezo ya kwanza katika swala zima la uboreshaji wa sekta ya elimu. Ndipo hapo tukajenga na shule mpya, na kuna shule kama 5 hivi ambazo zililetwa pesa kwa 100% kutoka serikali kuu. Ukitaja ile shule ya Kisenga tumeletewa milioni 580 kutoka serikali kuu. Ukitaja Busenga milioni 500 kama na 34. Taja shule nyingine ambayo iko kule Bugogwa, shule ya Kilabela ambayo ni shule ambayo sasa ni shule ya amali, wanakwenda kujifunza masuala ya ufundi, ambapo tunasema mwanafunzi akimaliza shule asihangaike kutafuta ajira. Kwa wanafundishwa ufundi akimaliza. Sisi tumebahatika watu wa Ilemela kupata shule kama hiyo. Tuna shule nyingine kule Shibula inaitwa Masemele Sekondari, nao tumepokea milioni 580 kama ambavyo tulivyopokea huko kusema 540 samahani, ambayo nayo ni imejengwa kwa 100% na pesa za umma. Na shule nyingine ya msingi kule kata ya Kahama. Lakini hizi shule zingine ambazo tumeongeza ni kwa nguvu ya wananchi.
Walianza wananchi wenyewe kujenga msingi, wakimaliza mbunge anapeleka tofali za shule nzima. Ukiangalia shule ya sekondari Semba, shule ya sekondari kule Igogwe ambao baadaye TASAF waliingia, lakini tunayo shule nyingine ya sekondari Lubuga kata ya Kahama, tunayo shule nyingine ya sekondari Kisundi kata ya Bugogwa. Ni shule ambazo wananchi waliibua wenyewe, alafu baadaye serikali ikaja kumalizia.
Okay.
Kwa wananchi walijenga foundation, mbunge kapeleka. Na katika miundombinu yote ambayo kuna nguvu ya wananchi, mbunge ameweka tofali pale.
Tuweke nukta hapo.
Je, unatafuta sehemu tulivu, safi na ya kisasa zaidi kwa ajili ya makazi? Oh, relax kisha pay attention. Watoto mjini wanapaita Ushuani Apartment, ila mimi napenda kupaita nyumbani. Ndiyo, ni Sweet Home Apartment. Hapa utapata mazingira mazuri, hewa safi itakayokufanya uwe kwenye comfort zone. Imagine ukitaka kuperuzi mtandaoni kuna free wifi. Ukiwa bored unapata vitu vya Netflix. Ile ndingako kali inapata parking kali. Ukitaka kupika madiko kuna jiko, na si kupika tu, utahifadhi mpaka miko. Alafu baada ya harakati zote upate usingizi mnono katika vyumba bora na vya kisasa zaidi kwa ajili yako na familia yako. Karibu Sweet Home Apartment tukuhudumia. Najua utakuwa unajiuliza location ni wapi? Tunapatikana Mwanza Mkolani. Tupigie kwa namba ya simu.
Kwenye sekta ya afya tumepokea zaidi ya bilioni 5 na milioni 106 ambazo katika pesa hizo tumeweza kupata hospitali ya wilaya ambayo hatukuwa nayo, imejengwa katika wilaya yetu, zimetumika bilioni 1 milioni 539, lakini tumeweza kupata pia vituo vya afya viwili, eneo la Buswelu pamoja na eneo la Kayenze hatukuwa navyo. Lakini pia tumepata zahanati 7 ambazo zimejengwa, ziko kule Masemele, iko Lumala, iko kule Nyamadoke, ziko pale Kiseke ambayo imeongezewa wodi ya wazazi haikuwepo, lakini kuna pale Buganda, kuna Nyamwilolelwa ambazo zingine zilikuwa kajengo kadogo, sasa tumeweka labda jengo la mama na mtoto na lakini nyingine ni mpya kabisa ambazo hazikuwepo. Lakini pia tumeweza kupata nyumba za watumishi wa afya, nyumba ambazo zinabeba familia tatu, nyumba moja lakini inabeba familia tatu, na hawa hawakuwa na nyumba kabisa makazi, walikuwa wanatoka mbali. Lakini pia jengo la mama na mtoto tumejenga majengo 4 katika vile vituo vyetu vya afya katika hali halisi ya kuboresha. Kwa maana ya afya napo tumefanya vizuri kwa sababu hatukuwa na hayo.
Okay.
Ukija kwenye sekta ya uchukuzi, ni sekta ambayo tumeweza kufanikiwa kupata stendi nzuri na mpya, ile ya Nyamhongolo haikuwahi kuwepo. Ni stendi ambayo ni ya kisasa kabisa, inatoa huduma kwa malazi watu wanaotaka kusafiri, lakini kuna gereji ya maroli ambayo pia kuna storage, kama watu wamekuja na mizigo inahifadhiwa pale, kesho wanachukua. Lakini bado kuna stendi ya basi na bado kuna jengo kubwa ambalo lina huduma mbalimbali. Kule unapata shopping mall, unapata maduka ya kawaida, unapata labda na kumbi za mikutano, kitu ambacho ni stendi ambayo imefanya halmashauri zingine zije kujifunza hapa. Lakini upande huo wa uchukuzi pia tumeweza kufanikiwa kutengeneza kilomita 13.34 za barabara ambazo zimeletwa kwenye mradi wa TACTIC pamoja na TASAF, na nyingine inatokana na pesa halisi ya kwenye halmashauri yetu kwa maana ya own source. Lakini bado pia tuna barabara nyingine ambazo zimetengenezwa maeneo ya huko Kirumba ambazo bado pia katika ile kuboresha mandhari ya barabara zetu. Na wakati tunaingia barabara zilikuwa kama kilomita 5 za lami. Sasa hivi ukichukua hizi kilomita 13 ambazo zilikuwa kipindi hiki cha sasa na zile za nyuma tuna 43.3. Kwa hiyo kuna ongezeko kubwa, lakini ukichukua mzunguko wote wa barabara una kilomita 1920, lakini zinazohudumiwa na TARURA ni kilomita 875. Kwa hiyo tuna barabara kama kilomita 1045 bado haziko kwenye bajeti ya serikali. Lakini ni barabara ambazo zilifunguliwa na wananchi wenyewe baada ya kuingia tu bunge. Tunasema 20, lakini tunaweza tukarudi nyuma kwa sababu ndipo tulipofikia hapo.
Okay.
Kwenda Kayenze tulikuwa tunatumia barabara moja ya airport mpaka Kayenze.
Lakini tumefungua barabara hapa katikati nyingi tu.
Mm.
Ukienda kule Kahama unapita Isela Mwangwila unaenda kutokezea Kayenze kwa Mzee Majidi pale. Unaweza ukapita pale Kahama ukaingia Ilalila ukatoka ukaenda ukatokea maeneo ya Igogo ukaenda kutoka ukatokezea shule ya Sangabuye pia katika hilo. Au unaweza ukapita ukaingia huku Kilabela ukashika ile barabara nyingine ukaondoka. Kwa hiyo sasa hivi Ilemela tumeifanya kama kijiji, jambo ambalo halikuwepo. Ndio maana unakuta kilomita ziko 1920 ni kwa sababu kuna ambazo zimefunguliwa na jamii zaidi ya kilomita 246, na wananchi walikuwa wanafanya wenyewe wakishirikiana na mbunge wao kuhakikisha kwamba tunaifungua Ilemela. Na ukiangalia sasa hivi Ilemela imefunguka vizuri, na bahati nzuri tunashukuru serikali imeanza kuweka lami hata kwenye zile barabara ambazo zimefunguliwa na wananchi. Kwa mfano ukiwa unaenda ile hospitali ya wilaya, haikuwahi kuwa na lami, haikuwahi kuwepo barabara, ilikuwa enzi ya mkoloni na barabara ilikuwa ishakufa kabisa. Lakini sasa hivi wameshatuwekea kilomita mita 500, wanaenda kuweka tena zingine, angalau tutakuwa na kilomita 1 inayotufikisha hospitali kwa lami. Kwa hayo ni maendeleo makubwa ambayo tumeyapata kwenye sekta ya barabara kwa kipindi hicho.
Okay.
Ukija kuangalia kwenye sekta nyingine, pengine tukiangalia kwenye sekta ya maendeleo ya jamii, ambako pia napo tumeweza kufanikiwa.
Mm.
Zaidi ya bilioni 3 milioni 885 zimeenda kwa wale watu wasiojiweza, kwa maana ya TASAF. Wamefanya kazi katika kuwahudumia na ni kaya nyingi zaidi ya kaya 3000 zimeweza kufikiwa katika swala zima la kuwawezesha zile kaya maskini. Lakini pia kwenye mfuko wa wanawake tumetumia zaidi ya bilioni 2 na milioni 448 kuweza kufikia makundi ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo ukiangalia kwa sehemu kubwa upande wa maendeleo ya jamii, bilioni 6 milioni 333 zimetumika katika sehemu ya maendeleo. Lakini ukija kwenye sekta nyingine ambayo ilikuwa na changamoto sana, sekta ya ardhi.
Okay.
Wakati naingia madarakani kulikuwa na changamoto kubwa sana. Tumeenda tunapunguza kwa na kero karibu 12 ambazo zilikuwa ni kubwa na mbaya, zilikuwa zinakera.
Mm.
Watu walikuwa wanadai fidia, watu walikuwa wanadai maeneo kugombea. Tukianzia hapa tu Kirumba ambapo kulikuwa na kaya zaidi ya 614 walikuwa na ugomvi na watu wa polisi. Tumshukuru Daktari John Pombe Magufuli, enzi hizo za bado awamu ya 5, tulimfikishia swala hili na akatoa maelekezo.
Mm.
Wakati huo mimi nikiwa naibu waziri wa ardhi, tukaja tukalisolve tatizo likaisha, wakapimiwa na kelele ilishakwisha. Tulikuwa na changamoto nyingine eneo la Nsumba. Kuna mradi uliletwa na mkoa ukaenda kuchukua maeneo ya watu bila ridhaa ya wananchi. Kwa hiyo kelele zikawa nyingi. Nao tayari wakawa wamerudishiwa maeneo yao kwa wale ambao tayari walikuwa wamenyang'anywa. Sasa wao wenyewe ndio wakawa wanaendelea na kuuza maeneo yao.
Je, unatafuta sehemu tulivu, safi na ya kisasa zaidi kwa ajili ya makazi? Oh, relax, kisha pay attention. Watoto mjini wanapaita Ushuani Apartment, ila mimi napenda kupaita nyumbani. Ndiyo, ni Sweet Home Apartment. Hapa utapata mazingira mazuri, hewa safi itakayokufanya uwe kwenye comfort zone.
Comfort zone.
Imagine ukitaka kuperuzi mtandaoni kuna free wifi. Ukiwa bored unapata vitu vya Netflix. Ile ndingako kali inapata parking kali. Ukitaka kupika madiko kuna jiko, na si kupika tu, utahifadhi mpaka miko. Alafu baada ya harakati zote upate usingizi mnono katika vyumba bora na vya kisasa zaidi kwa ajili yako na familia yako. Karibu Sweet Home Apartment tukuhudumia. Najua utakuwa unajiuliza location ni wapi? Tunapatikana Mwanza Mkolani. Tupigie kwa namba ya simu.
Kwa upande wa kata ya Ilemela kulikuwa na mgogoro mkubwa sana kati ya wananchi na jeshi la wananchi, na walikuwa wanadai pesa karibu bilioni 6 katika swala zima la fidia, jambo ambalo limekaa kwa miaka zaidi ya 15. Wakati mimi naingia nimelikuta, tumeweza kufanikiwa, wakalipa pesa zao. Ukienda ile kata ya Kahama, eneo la Lukobe, napo kulikuwa kuna kaya zinadai zaidi ya bilioni 3 na nao pia tumeutatua, watu wamelipwa. Ukienda Monze kulikuwa na upimaji ambao walitaka kuleta mradi wa UN Habitat. Kwa hiyo wakawa wanataka kuchukua maeneo ya watu bila ridhaa ya wananchi.
Nao tukawa tumewarudishia wananchi, upimaji umefanyika, 15% wakawa wanachukua watu wa manispaa, lakini inayobaki wanachukua mwenyewe kwa maana ya ule uchangiaji, na wao wenyewe waliweza kuuza wenyewe.
Mm. Okay.
Kwa hiyo nako kelele zikawa zimekwisha. Kwa kuna maeneo mengine ambayo ilikuwa ni changamoto ya taasisi na watu. Ukienda pale Masemele kulikuwa na mgogoro kati ya wananchi na magereza. Sasa hivi ule mgogoro haupo, watu wameshalipwa fidia zao na wanaendelea na maisha. Ukienda Ilalila kulikuwa na kaya kama 50 zinadai wajeshi walichukua eneo lao. Sasa hivi wameshajadiliana watalipwa fidia ili waweze kutoka. Mgogoro mkubwa ambao bado tunasubiri nao malipo ni wakaya zaidi ya 1400 katika eneo la Shibula ambako unagusa mitaa karibu mitano.
Mm.
Hao ndo bado tuna serikali ilishafanya fidia, ilishafanya uthamini lakini hawajalipa fidia. Kwa hiyo tuko tunajaribu kuona ni namna gani watalipwa.
Mm.
Kwa hiyo ule ndio hasa wenye watu wengi ambao umewahi pamoja na huo wa Ilalila. Lakini hii mingine yote almost ni kama imekwisha. Na tumetumia zaidi ya bilioni 13 milioni 998 upande wa ardhi. Tumeweza pia na kupima maeneo mengine. Na ukiangalia wilaya Ilemela imebakiza asilimia kama 18 ya ardhi ambayo haijapimwa. Wengine wote walifanyiwa urasimishaji wale waliojenga, kwa sababu wananchi wana kasi ya kujenga, wanakwenda mbele zaidi kabla serikali haijaweza kupima maeneo.
Okay.
Kwa hiyo hawakuweza kuondolewa. Pengine wangeweza kusema kwamba hawa watoke kwa sababu master plan hairuhusu.
Mm.
Lakini serikali sikivu iliamua kuwafanyia urasimishaji, na katika miaka ya 2020, 21, 22 Ilemela iliongoza katika swala zima la urasimishaji katika yale maeneo, na tukawa tunatajwa bungeni kila bajeti, waziri anatusifia kwamba watu wajifunze Ilemela. Kwa hiyo tulifanya kazi nzuri sana. Pamoja na kazi nzuri, lakini wana Ilemela wenyewe walikuwa hawaioni, wanaona kama vile bado kuna changamoto. Mtu anataka mpaka iwe 100% perfect ndio aone amehudumiwa.
Mm. Okay.
Lakini ukija kwenye sekta nyingine kama sekta ya masoko, sekta ambayo tulikuwa na changamoto ya soko letu la Kirumba lilibomolewa karibu takriban miaka miwili, lakini sasa hivi tayari mkandarasi yupo, na kuna ile soko la Kabwalo nalo kuna bilioni kama 19 zimetengwa kwa ajili ya kujenga lile soko, napo siku za hivi karibuni wataweza kupata soko zuri na la uhakika.
Mm.
Tukija kwenye sekta ya maji, ndio sekta ambayo ilikuwa na changamoto nyingi. Toka ardhi unakuja kwenye maji, na tunasema maji ni uhai.
Mm.
Maji yako Ziwa Victoria, lakini Wanailemela walikuwa wanapata maji kwa zamu.
Mm.
Unaweza kupata kwa wiki mara mbili au mara moja, au usipate kabisa kwa wiki, ukapitisha wiki upate maji.
Mm.
Watu walikuwa wanakwenda kuchota maji ziwani. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa mradi ule wa kuboresha wa chanzo kipya cha Butimba ambao karibu bilioni 72 zimewekwa pale, ambapo utahudumia eneo la Nyamagana kwa upande ule, lakini chanzo cha Capri Point kimeboreshwa, kinaleta na maji huko kwa sehemu yetu kidogo. Lakini hiyo ilionekana haitoshi. Nikaenda kuomba pia kuongezewa chanzo kingine cha maji. Tumepata chanzo cha Kabangaja, usanifu umeshafanyika, wakati wote mkandarasi ataingia. Lakini kuna chanzo cha Igombe ambacho kinatoa maji lita za ujazo milioni 3.6 ambazo zinatoka kwa siku. Lakini ile tanki linasambaza maji kwa lita kama 100,000 kwa siku, lakini ujazo wake ni mkubwa katika uzalishaji. Tumeenda pale sasa hivi wana 70%. Kwa hiyo kile kikikamilika, usambazaji utakuwa ni mzuri. Kizuri zaidi ambacho naishukuru sana serikali, miundombinu ya maji mingi ilikuwa chakavu.
Okay.
Lakini sasa hivi wanajaribu kuondoa ile miundombinu ya zamani, wanaweka mipya ili kuongeza supply ya maji. Maana miundombinu iliyokuwepo ni ile ya enzi za nyuma, wakati Ilemela bado tuko 100,000 na sasa hivi tuko 500,000 karibu na 66.
Mm.
Sasa 500,000 na hao wote kwa miundombinu ile ile ndio kelele kubwa ya maji ilikuwepo. Kikubwa na kushukuru zaidi miundombinu ya matanki kwa ajili ya kujaza maji kuwafikia wananchi, matanki 13 almost yako kamili.
Okay.
Ukianza la Ibanda, ukaenda Nyasaka, ukaenda kule Igombe, ukaenda Kahama, ukaenda Nyamhongolo, ukaenda Buswelu, nitaweza kuya mention yote.
Mm. Mm.
Yale yote yakishafikiwa maji kwa uhakika na kasambaa kwa wananchi, bado shida ile itakuwa haipo. La mwisho nimalizie kwenye swala la umeme.
Mm. Yes.
Nishukuru sana pia serikali ya awamu ya 5 na ya 6 ambako umeme wa REA umeanza. Sisi ni manispaa, hatukustahili kupata umeme wa REA kwa sababu ule ni umeme wa vijijini.
Mm. Mm.
Lakini bado nao tumeweza kufanikiwa, tumeweza kupata mitaa 15 awamu ya kwanza, tumepata tena mitaa 15 awamu ya pili, umeme wa REA unakwenda.
Hatujafikia maeneo yote, lakini na imani kwa sababu changamoto imekuja, wengine wako mbali sana na line kubwa. Kwa hiyo awamu ya pili itakayokuja, wale walioko nje ya awamu ya line kubwa watasogezewa ili waweze pia kufikiwa na umeme huo. Kwa hiyo ninachosema, almost huduma za jamii ziko covered katika maeneo mengi, na tunaendelea.
Okay.
Maendeleo ni mchakato, huwezi ukafika mahali ukasema umefikia ukomo.
Okay.
Kwa hiyo bado tunaendelea katika hali halisi ya kuhakikisha kwamba changamoto zote za wananchi zinakwisha.
Katika upande wa vijana, pengine kwa miaka hii mitano ambayo umehudumu kama mbunge, ni kwa namna gani sasa umewafikia vijana?
Vijana nimewafikia kutokana na kile wao wanapenda. Kwanza kuna wale waliopata mikopo, nadhani ni kama makundi sikumbuki, lakini yanaweza kama yamekaribia vikundi kama 100. Wanawake ndio wana vikundi vingi zaidi.
Okay.
Wavulana kidogo walikuwa na kauvivu uvivu katika kurejesha, wakichukua wanagawana enzi hizo.
Okay.
Sasa hivi baada ya kupata elimu kidogo wamebadilika, lakini wengi wanapenda michezo.
Okay.
Mimi toka nimeingia nadhani nina awamu 8, kwa maana ya misimu 8, michezo imeendelea na imefanyika, na tumeweza kufanikiwa kutoa wachezaji wengi tu wazuri ambao wameenda kwenye timu mbalimbali.
Okay.
Ninayejivunia zaidi ni Kevin John ambaye tulikuwa naye, ametokana na Jimbo Cup.
Okay.
Lakini tuna Kevin mwingine anaitwa Kevin nani yuko naye kasajiliwa. Lakini tuna vijana kama 7. Bahati mbaya siyakumbuki vizuri majina yao, lakini ukiweza kunani naweza kukupa, ambao wengine wako kwenye academy za nje. Tulikuwa tunasaidiana na Tanzania Football House ambao wao walikuwa wanawalea, mimi nasaidia pia katika swala la chakula na vifaa. Tumeweza pia kuibua vijana wengi tu. Kwa hiyo ninachosema upande wa michezo tumeweza kufanikiwa sana. Na si football tu, lakini tuna michezo mingine ya bao, karata. Tunapokuwa na ule msimu michezo hiyo yote inakuwepo. Kwa vijana, kwa sababu tamaa yao na mapenzi yao ni kwenye michezo, kwa tumeweza kufanya.
Okay.
Ikiwa pamoja tena jogging clubs pia nazo tumesaidiana nazo katika kutoa vifaa na vitu kama hivyo. Kwa tumewagusa kwa kadri walivyokuwa wakihitaji.
Je, unatafuta sehemu tulivu, safi na ya kisasa zaidi kwa ajili ya makazi? Oh, relax kisha pay attention. Watoto mjini wanapaita Ushuani Apartment, ila mimi napenda kupaita nyumbani. Ndiyo, ni Sweet Home Apartment. Hapa utapata mazingira mazuri, hewa safi itakayokufanya uwe kwenye comfort zone. Imagine ukitaka kuperuzi mtandaoni kuna free wifi. Ukiwa bored unapata vitu vya Netflix. Ile ndingako kali inapata parking kali. Ukitaka kupika madiko kuna jiko, na si kupika tu, utahifadhi mpaka miko. Alafu baada ya harakati zote upate usingizi mnono katika vyumba bora na vya kisasa zaidi kwa ajili yako na familia yako. Karibu Sweet Home Apartment tukuhudumia. Najua utakuwa unajiuliza location ni wapi? Tunapatikana Mwanza Mkolani. Tupigie kwa namba ya simu.
Umesema kwamba ulikuwa kuna wakati umehudumu kama naibu waziri, lakini ulikuwa mbunge pia. Pengine ilikuwa ni vigumu kiasi gani kufanya kazi hizi zote mbili kwa wakati mmoja, hasa katika wakati ule wa kasi ya Magufuli?
Hapakuwa na ugumu wowote isipokuwa watu wangu walikuwa wananimisi. Kwa sababu unapokuwa na kazi za jamii kwa nchi nzima, ni wazi kwamba muda mwingi utautumia ukiwa unahudumia Watanzania. Lakini bado nilikuwa natumia muda ule ule ambao niko nao wa serikali, unakimbia weekend unakuja, na bahati nzuri serikalini pia walikuwa wanaruhusu. Unapomaliza bunge tulikuwa tunapata kama wiki 2 ambazo unaweza ukaenda jimboni ukafanya kazi zako. Kwa hiyo mimi zile wiki 2 nilikuwa nazitumia vizuri sana. Nakimbia toka bungeni nakuja. Lakini wakati mwingine unakuja hata hizo wiki 2 haziishi, unatakiwa kwenda eneo lingine. Kwa hiyo pamoja na kwamba zilitengwa wiki 2, lakini ni mara chache nimeweza kuzitumia zote wiki 2 nikiwa jimboni.
Okay.
Unaweza ukakaa siku 3 4 ukaitwa ukatumwa sehemu fulani ukaenda. Na unapokuwa naibu waziri wakati mwingine mambo mengi unakuta waziri anaelekeza fanya hivi, au mheshimiwa rais anasema fanya hivi, waziri anakuelekeza.
Yeah.
Kwa hiyo nayo pia ilikuwa inachukua muda. Lakini hata ukiwa na ziara Za ukanda huu. Kabla hujafika Kagera lazima utasimama nyumbani siku mbili, utafanya kazi, utakwenda unakokwenda. Kwa hiyo sikupoteza muda sana katika swala zima la kushiriki kwenye jimbo. Kwa hiyo nilikuwa nahakikisha upenyo wote naopata na kuja na hudumia jimbo. Kwa hiyo walikuwa hawanimisi, nilikuwa nipo tu kama vile si waziri wala sio naibu waziri.
Okay.
Yeah.
Wengi walifikiri pengine mara baada ya kuondoka kwa Magufuli na rais aliyefuata ni mwanamke, walifikiri pengine mambo yanaweza yakawa ndivyo sivyo. Kwako unaliangaliaje hili?
Kwanza niwaambie watu kwamba uwepo wa Dr. Samia Suluhu Hassan kama rais wa nchi hii tumethibitisha kwamba mwanamke anaweza, hata bila kuwezeshwa anaweza. Kwa sababu kazi aliyoifanya Dr. Samia, kwanza walikuwa na wasiwasi kwamba pengine ile miradi aliyoiacha Dr. John Pombe Magufuli angeshindwa kuitekeleza. Sasa kuwathibitishia kwamba haya mambo anaweza, alianza nayo hiyo. Ushahidi ni daraja hili la Busisi. Nadhani Mheshimiwa Magufuli wakati anafariki ameliacha liko kwenye asilimia kama 30, 35 hivi. Lakini sasa hivi limekamilika, mwezi huu anakuja kulifungua. Tulikuwa na meli MV Mwanza inatengenezwa, nayo imeshafikia hatua za mwisho kabisa. Tuna SGR ambayo nayo ipo inaanzia hapa kwenda mpaka Isaka. Inaendelea wala haina shida. Hiyo nataja miradi michache ya kanda hii ya Ziwa. Lakini ukienda bwawa la Mwalimu Nyerere ambalo limeachwa nadhani ilikuwa kwenye asilimia 45 kitu kama hicho. Sasa hivi limekamilika kwa 100% na umeme unaozalishwa sasa hivi ni mwingi kuliko mahitaji ya Watanzania. Umeme kwa sasa wote unaozalishwa nchini ni kwenye 4000 na kilo megawatts, lakini matumizi yako kwenye 2000 kama na 400 hivi megawatts. Kwa hiyo tuna almost 50% ya umeme upo tu reserve. Kwa hiyo ameweza kufanya miradi yote ile iende mbele. SGR, wakati Dr. Magufuli anafariki, ile treni ilikuwa haijaanza kazi. Kulikuwa na majaribio ya hapa na pale. Lakini sasa hivi inakuja mpaka Dodoma, wala hakuna shida. Kwa hiyo nataka kuhakikishia kwamba mwanamke anaweza, na mwanamke saa nyingine anakuwa na uchungu zaidi kuliko hata mwanamume, kwa sababu yeye anachukua kama mzazi, kama mlezi, lakini pia kwa kuondoa ile notion ya watu wanazoea kwamba mwanamke hawezi, kwa hiyo anafanya zaidi ya kile ambacho wale matarajio yao, kwamba labda anaweza akatetereka hapa na pale, lakini Mheshimiwa Rais ameprove kwamba anaweza. Lakini mimi mwenyewe nikisema nimeingia hapa awamu ya 5, 15, 20, 20, 25 kwenye awamu ya 6. Lakini angalia alama zilizoko jimboni, halafu rudi nyuma vipindi vitatu. Fanya tu mlinganisho ambako walipita wanaume kama wanne hivi. Fanya mlinganisho wa kazi zilizofanywa kipindi hiki na zile zilizofanywa nyuma. Je, hapakuwa na wabunge? Si walikuwepo? Sasa hapo ndipo utasemaje kwamba mwanamke anaweza au hawezi? Ni kwamba anaweza zaidi pia kuliko mwanamume wakati mwingine.
Unarudi tena sasa kugombea mwaka huu 2025 ifikapo Oktoba. Hii ni wazi kabisa kwamba kuna kazi bado haijaisha. Pengine yaliyosalia ni yapi ambayo kwa sasa unaenda kuambia wananchi kwamba unaenda kutekeleza?
Maendeleo ni mchakato. Huwezi ukafikia mahali ukasema sasa yamekwisha. Nikupe mfano mdogo tu wa swala la elimu. Watu tunazaliana kila siku. Shule ni hizo hizo ambazo tunazo. Lakini leo hii darasa moja lina watoto labda 75 ambao ndio wako darasa la kwanza wanaingia la pili. Mwaka ujao unapoandikisha unaandikisha watoto 150. Ni wazi ile darasa halitoshi. Maanake utahitaji kuongeza madarasa. Lakini kadri tunavyokwenda uhitaji wa shule mpya utakuwepo. Watoto watakuwa ni wengi zaidi, hawatoshi, ukahitaji kujenga shule mpya. Kwa hiyo hapo hatuwezi tukasema kwenye elimu tumefikia mwisho au namna gani. Hilo la kwanza. La pili, tuna watu wanaongezeka katika maeneo. Tulikuwa 300,000 na ule sensa ya mwaka 2012. Tulikuwa 300,000 kama na 42 hivi. Sasa hivi tuko 500,000 na watu wanaongezeka. Huduma za jamii pia lazima ziongezeke. Tulikuwa labda na zahanati 10, tutahitaji zahanati zingine. Kwa hiyo lazima tutaongeza kuendana sambamba na watu. Umeme, kuna watu sasa hivi wanaendelea kujenga hawajafikiwa na umeme, nao watahitaji. Kwa hiyo hakuna mahali utasema sasa umeme ni mwisho, ujenzi wa zahanati ni mwisho, ujenzi wa shule ni mwisho. Ni mchakato unaendelea. Lakini kila ambacho mimi nakiona ambacho pengine kina ndicho hasa endelevu tunahitaji kikamilike kwa uhakika zaidi ni swala la barabara.
Okay.
Barabara kama nilivyokuambia tuna 5% tu ya lami.
Maanake 95 zote bado. Na barabara kama haiko imara, uharibifu ni mkubwa. Na tumeona kila mwaka mvua zikinyesha, watu wanalia barabara mbovu, watu wanaingiliwa maji kwenye maeneo yao, watu yani kunakuwa na changamoto nyingi. Tukiweza kuziwekea lami barabara zile ambazo ziko bize muda wote, tutakuwa tumefanya jambo moja zuri sana na kuondokana na changamoto tulionayo, tukaboresha na miundombinu pia ya maji kwenye mitaro. Lakini tuna watu wanaoishi milimani. Maji taka ni shida sana kutumia ukiwa mlimani kule.
Okay.
Tunao mradi wa maji taka ambao tumeanza nao, huo utakuwa endelevu kuwafikia watu walioko milimani. Wanajengewa vyoo vya kisasa, wanafikishiwa maji, na mfano mzuri tunao pale Kilimahewa, kazi imeshafanyika vizuri na wanakwenda Ibungiro, wanakwenda na huku Kirumba na huku maeneo ya Ibanda. Kwa hiyo nao watawekewa miundombinu hiyo ya maji taka, ili kwa kuwa wao wako milimani, sio rahisi kujenga kuchimba choo kikaenda chini sana, wataunganishiwa hiyo miundombinu ya maji taka ili na wao waweze kuishi kama wengine. Kabla ya hapo watu walikuwa wanachimba kama futi 2-3, mvua ikinyesha anaachia, walioko chini huko wanapata shida. Kwa hiyo hiyo serikali ya awamu ya 6 chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan imeliona, na mimi nilipeleka kilio kwa watu wetu wa Wizara ya Maji, wakakubali mradi ule upo. Awamu ya kwanza umemalizika, awamu ya pili unakuja. Kwa hiyo na watu wa milimani nao watafaidika kwa kuwa na hiyo huduma. Kwa maendeleo ni mchakato, hakuna mahali utasema umefika mwisho. Kadri tunavyoongezeka na mahitaji yanaongezeka. Lakini tunaweza kusema tutafikia mahali kero zitapungua au changamoto zitapungua kwa sababu mahitaji muhimu yatakuwa yamewafikia watu.
Okay.
Yeah.
Kwa nini watu wanapaswa kumuhitaji tena Angeline Mabula katika wakati mwingine?
Kwa kazi tuliofanya, slogan yetu Ilemela ni yetu, tushikane kuijenga, imetujenga kweli kweli na tunaona mabadiliko. Kwa hiyo hakuna aliyeweza kufanya kazi hiyo, na Mabula amekuwa ni mshirikishaji zaidi. Hakuna kazi inayofanywa na jamii inayoonekana ambayo jamii haijahusika. Na mimi niliwaambia maendeleo hayaletwi na mtu. Maendeleo ni ya watu. Kiongozi anakuwepo kuongoza njia tu. Kwa hiyo wewe ukihitaji zahanati kwenye mtaa wako, anza hiyo kazi unayoitaka. Angelina atakuja akupe mkono wake na serikali inamalizia. Ndio maana maendeleo ya kwetu yalikuwa yanakwenda kwa utatu.
Okay.
Wananchi wanaibua mradi, wanaanza, wanajenga msingi, mbunge analeta tofali mpaka kwenye eneo la renta, mkurugenzi anamalizia au serikali kuu inamalizia. Ndio maana umekuta miundombinu mingi tumeifanya kwa ushirikiano. Iwe ni ofisi za serikali za mitaa, iwe ni ofisi, iwe ni zahanati, iwe ni shule, iwe ni vituo vya afya. Nguvu ya wananchi ilianza, mbunge akaweka. Na ukitembea jimbo lote hili, mradi wote ulioibuliwa na wananchi lazima utakuta kuna nguvu ya mbunge. Kwa ule ushirikishwaji ndio utakao wafanya wamhitaji zaidi Mabula, tofauti na ile ya zamani ambapo hata tukitafuta alama hatuoni.
Okay.
Yeah.
Siasa za mwaka huu unazitazamaje ukilinganisha na siasa zilizopita?
Siasa za mwaka huu zina changamoto zake. Watu wanataka madaraka kwa nguvu, watu wanataka madaraka kwa pesa, watu hawaji na hoja kwamba anataka kufanya nini, isipokuwa anataka kuwa mbunge.
Okay.
Kwa ukiangalia sasa una mtihani unabaki kwa wale wapiga kura. Watapima mbivu na mbichi ni zipi. Kwa ni changamoto ambayo ipo kwa sasa na sijui kwa nini kumeibuka style ya namna hiyo, sijui. Kwa hiyo siwezi kuelewa, lakini kuna changamoto kwa sababu watu wanatumia nguvu nyingi kupata nafasi.
Okay.
Yeah.
Kwa kiwango cha elimu ya Watanzania pengine unaona wanaweza wakaling'amua hili kutofautisha kati ya hawa watu wawili?
Sina shaka na wanailemela, wanaling'amua tu tena bila tatizo.
Okay.
Kwa sababu lazima angalie kilichofanyika na unachoniahidi kwamba nitakuja kufanya. Wanaamua. Mimi ningekupa leo 25,000 alafu huku watoto wako hawana dawa hospitali, hawana mahali pa kuwapeleka. 25 utafaidika wewe peke yako. Lakini jamii na familia yako kule haina faida yoyote na hela nilokupa.
Okay.
Sasa mimi nikienda pale tukaanza kuchimba msingi, tukatengeneza zahanati, watu wengi watafaidika ikiwa pamoja wewe na familia yako. Au mimi nikikupa bima wewe peke yako ya mtu mmoja na nyumbani una watu 6, hao wengine wakiugua wanafanyaje?
Okay.
Utanufaika wewe tu kwa sababu umepewa, lakini familia yako haina. Kwa lazima mtu aangalie aweze kuona ni jinsi gani tunaweza kusonga mbele.
Je, unatafuta sehemu tulivu, safi na ya kisasa zaidi kwa ajili ya makazi? Oh, relax, kisha pay attention. Watoto mjini wanapaita Ushuani Apartment, ila mimi napenda kupaita nyumbani. Ndiyo, Ni Sweet Home Apartment. Hapa utapata mazingira mazuri, hewa safi itakayokufanya uwe kwenye comfort zone. Imagine ukitaka kuperuzi mtandaoni kuna free wifi. Ukiwa bored unapata vitu vya Netflix. Ile ndingako kali inapata parking kali. Ukitaka kupika madiko kuna jiko, na si kupika tu, utahifadhi mpaka miko. Alafu baada ya harakati zote upate usingizi mnono katika vyumba bora na vya kisasa zaidi kwa ajili yako na familia yako. Karibu Sweet Home Apartment tukuhudumia. Najua utakuwa unajiuliza location ni wapi? Tunapatikana Mwanza Mkolani. Tupigie kwa namba ya simu.
Kauli ya no reform no election kwako, kama mbunge wa Chama cha Mapinduzi CCM umeipokeaje kutoka kwa wapinzani?
Kwanza sione kama ina maana yoyote. Ni kutaka kujifurahisha tu na kufurahisha wale wanao wenye uelewa kama wa yule aliyeitoa. Swala la reform Mheshimiwa Rais alilianza mapema sana. Ndio maana akaja na 4R. Alijua kuna masuala ya maridhiano ambayo pengine katika vyama na nini kulikuwa labda hakuna maelewano mazuri. Akaongelea habari ya maridhiano. Mnakaa mnazungumza, mnaona nini kija. Lakini ukishafanya maridhiano, unaangalia sasa tunahitaji kujenga pia nchi yetu, tunaijengaje? Lazima pia uwashirikishe wote. Lakini pia kama unapoangalia umeanza reconciliation, sijui nitumie Kiswahili au Kiingereza. Umeanza na hiyo reform yako, unaangalia na zile changamoto zilizopo katika swala zima labda ya namna ya kiutendaji, tunataka kubadilisha nini ili tuweze kufanikiwa. Wote tunakubaliana. Okay, tukikubaliana sasa tunaingia kwenye kujenga upya, tujenge wote pamoja. Hayo yote aliyazungumzia. Watu walilalamikia sheria ya uchaguzi. Sheria imefanywa maboresho na ni mwaka huu, mwaka jana tu imepita, na watu walishirikishwa na watu walitoa maoni. Kama swala lilikuwa ni swala la sheria ya uchaguzi au tume ya uchaguzi, maanake kulikuwa na sheria ya uchaguzi na tume ya uchaguzi. Vyama vyote vimeshirikishwa na wameshiriki kutoa maoni yao. Sheria imetungwa. Kule bungeni yuko wako watu wa vyama, wako ACT, wako CUF, wako na watu wa Chadema. Wameshiriki kwenye kutunga sheria. Na huwezi kutunga sheria bila kushirikisha maoni ya wananchi, bila kushirikisha maoni ya vyama, bila kushirikisha ya watu binafsi ambaye anawiwa au makundi. Wote wameshirikishwa. Sasa kama sheria tumeitunga mwaka jana, tume imeboreshwa mwaka jana, na vyama walipeleka suggestions zao za watu, kila chama kiliambiwa kipeleke. Sasa unapopeleka pale kuna consideration ya watu kuweza kuwachukua, huyu achukuliwe, huyu, lakini wote walihusishwa. Sasa tunayotaka reform ni ipi ambayo tunaitaka sasa hivi?
Pengine ni taswira gani inajengeka hapo kama 4R zimetumika lakini bado watu wanaendelea kudai reforms? Hii inaleta taswira gani?
Ni mtu amekosa sera, hana namna ya ushawishi kwa wananchi, kwa sababu Mama Samia changamoto zilizokuwepo, kero zilizokuwepo kwa watu amezitatua kwa asilimia kubwa. Maji tunaanza kupata, umeme upo. Changamoto ya umeme iliyopo ni miundombinu, maana umeme unazalishwa mwingi, lakini miundombinu bado haijarekebishika. Umeme unapata. Maboresho ya usafirishaji inaonekana. Unatoka Dar es Salaam SGR mpaka Dodoma masaa 3 umefika, tofauti na basi. Sasa tunataka nini kingine?
Lakini mheshimiwa, takwimu zinaonyesha kwamba Chama cha Mapinduzi ndio chama ambacho kenye watu wengi zaidi, ni kikubwa zaidi barani Afrika kwa sababu ya idadi ya watu, lakini kumekuwa kukifanyika chaguzi mbalimbali, inaonekana wapinzani wanasema kwamba kuna namna ambavyo yanatangazwa matokeo ambayo si sahihi, na kuaminisha hilo wanasema kwamba tunataka hizi reforms ili tuwaonyeshe kwamba mkifanya hizi reform tunaweza tukashinda. Pengine CCM haioni kwamba iko haja ya kuruhusu sasa ili wapimwe.
Kama haikuwa sahihi, kwa nini hawakwenda mahakamani kupinga matokeo? Si walitakiwa kupinga kwamba CCM hawakushinda kihalali? Hakuna mahali wamepinga, maanake walikubaliana na matokeo na walisaini.
Okay.
Si kwamba tu CCM iliingia madarakani. Popote, hata ukienda kwenye ubunge, baada ya uchaguzi kila mgombea anasaini kukubali matokeo.
Okay.
Sasa kama waliona kwamba kimefanyika ndivyo sivyo, wangeenda mahakamani, si wanaruhusiwa? Hawakwenda.
Okay.
Lakini kinachowafanya pengine wasikubalike, Hawajawahi kuja na sera kwamba wao wakichukua madaraka watafanya nini, na wamekuwa wanaharakati zaidi kuliko kutafuta dola.
Okay.
Sasa huwezi ukaanza kupiga tu kelele kwenye mikutano, kila kitu unakataa unakataa. Sasa hivi wala hata wasemi chochote tena kuhusiana na huduma kwa sababu zinafanyika.
Okay.
Niambie wana ajenda gani kwenye no reform no election? Haipo. Ni kutaka kuaminisha watu kwamba pengine kuna mambo hayaendi sawa sawa, lakini ukiulizwa ni yapi, hawajawahi kumention hata siku moja.
Neno lako la mwisho sasa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kwa watu wa Ilemela ambao unawaongoza.
Rais Samia anasema kwa kazi aliyofanya yeye atulie, sisi tutafanya kazi. Na nakishukuru Chama cha Mapinduzi kwa kumtangaza kama mgombea pekee, kwa sababu ni mama ambaye amefanya kazi nzuri na alichukua madaraka katika kipindi kigumu sana. Imagine unachukua madaraka baada ya mtangulizi wako kufariki, hamjazungumza, hajakwambia yaliyopo, hauna experience ya urais, lakini katiba inakutaka wewe ndio uchukue. Kwa alichukua katika mazingira magumu sana, lakini ameweza kuendeleza kilichokuwepo na ameweza kusimama na kuendelea kwa sababu katiba inamuongoza, lakini pia nao wale washauri wake ambao wanamsaidia katika kuona kazi inakwenda. Lakini ameingia pia na utaratibu mwingine kabisa wa kuweza kufanya kazi ambayo amefanya pia na kazi nyingi ziende. Na umeona akifanya mabadiliko ya hapa na pale ili kuweza kuona pengine katika hili nikifanya hivi itakuwa hivi, akiona haijakaa sawa anatoa, anafanya hivi. Na wakati mwingine unakuta katika utendaji kazi wake lazima ashirikishe wale wasaidizi wake ambao ni mawaziri. Anapokea maoni na ushauri kwa sababu waziri ni mshauri wa rais. Kwa kishaona kwamba kuna jambo moja mbili tatu ambalo linawezekana na akilipima anaona liko sawa, anasonga nalo mbele. Kwa hiyo ameweza kufanya kazi zake kwa kujiamini, lakini kwa kuangalia zaidi kutaka kuthibitisha ile notion walionayo wanaume kwamba mwanamke hawezi, yeye ameprove wrong. Na ndio maana amefanya vizuri katika nyanja nyingi, na ndio hata chama chenyewe kikaamua kumpendekeza yeye kwa kazi kubwa na nzuri aliyoifanya.
Okay.
Wana CCM wasingeweza kukubali apite tu. Uliona Magufuli aligombea na watu wangapi? Karibu 40 na hata wale wagombea wengine waliopita. Kwa nini leo hii mkutano mkuu unampitisha yeye peke yake? Kwa sababu wameamini kazi alizofanya ni nzuri. Kwa tunasema bado anastahili kuongoza. Sema ni katiba tu kwamba kisha kwenda awamu moja mbili imetosha. Lakini ningeweza kusema kama tulivyokuwa tunawaza kwa Magufuli angeenda kuendelea kwa sababu ya kazi zake. Kwa hiyo tungeweza kusema kwa kazi kubwa aliyofanya anastahili kuendelea hapa na pale. Kwa hiyo ni mama ambaye amethibitishia taifa na ulimwengu. Na umeona amekuwa akipata tuzo mbalimbali. Ni mbunifu pia katika utendaji. Ukija kwenye mambo ya matumizi ya nishati safi, kidunia anaongoza na ameweza kufikia watu wengi, na mpaka mkutano umeletwa hapa wa nishati kuja kufanya Tanzania kwa sababu ya yeye. Ni mama ambaye amefanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo mimi nasema bado tunaendelea kumwamini na tutampa kura nyingi na tutaendelea kumsemea.
Kuelekea uchaguzi watu wa Ilemela.
Vivyo hivyo ambapo kama alivyofanya, na mimi mwenyewe nasema nimefanya kazi nzuri.
Okay.
Wote ni mashahidi. Unaweza ukapima kwa maendeleo tulionayo, ukapima ukalinganisha tulikotoka, tulipo na tunakoelekea. Lazima utaona tulikotoka kulivyokuwa, tulipo namna ilivyo na tunakoendelea. Na ndio maana siku zote nasema, tulikuwa tunasema Ilemela ni yetu, tushirikiane kuijenga. Tumeijenga kweli na imekuwa kama kijiji. Sasa tunasema Ilemela tunaendelea tulipoishia. Ninaposema tunaendelea tulipoishia, maana yake bado nitagombea na na imani watanipa ridhaa na tutaendeleza yale ambayo tumeyafikisha hapa tulipo.
Shukrani sana.
Asante, nashukuru.